J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
Oe, mwanangu mwenyewe mambo mzima?
Poa mzima. Kupoa.
Niko poa mwanangu, na vibe kinyama nyama.
Kama kawaida 2-0.
2-2 ni nini hiyo?
2-0 ni goli 2-0.
Kwamba mnawapiga Azam leo 2.
Max Nzengeli, Pacome Zouzoua.
Lakini wale wanangu wana wakina Sopu, wana wakina Dube ambao mara nyingi wamekuwa wanawapa mushkeli uwanjani. Wao nahisi leo hawezi kuwapa mushkeli na kimtimtim.
Nani?
Kuna Sopu, kuna Dube, kuna Feitoto, kuna Bangala ambao wao wote wametoka. Mwingine Feitoto ametoka da Young African ambao wanawajua vizuri, na kama Feitoto unavyomjua mzee wa mashuti. Unaona leo GDR hapewi chochote leo.
Tanga ilikuwaje?
Sasa wanasema kwamba siku ile mlibahatisha, mlifanikiwa kutoka kushinda magoli mawili.
Tanga ilikuwaje? 2-0. Na leo kama kawaida. Hamna mbambamba. Yaani leo hamna mbambamba, 2-0. Pacome Zouzoua, Max Nzengeli. Imeisha hiyo.
Wewe kwa siku hii ya leo unatamani iwe ni siku ya nani?
Leo Pacome Zouzoua. Tupake bichi tu. Wanatuchelewesha, tunataka tupake bichi, tujipake umu, kila kitu.
Mpaka lini sasa, wakati leo mpaka sasa hivi hata bridge mwanangu hapo una?
Hajasema msemaji. Msemaji akisema tu, sisi tunamaliza shughuli. Yaani msemaji ndo tunamsikiza yeye. Ali Kamwe. Msemaji la huko la medali. Yaani sisi hizi timu zingine hizi hatutaki kuongea nazo. Mpaka walete nini? Mpaka walete medali au walete chochote. Wale watoto wadogo wamekuja kucheza michuano yao juzi hapo.
Wakina nani hao ambao unawasemea?
Simba Sports Club aka Makolo. Wamecheza michuano yao juzi hapo. Wamecheza michuano yao juzi hapo, michuano ya kuchaguana. Sisi tunasemaje? Sisi hapa tumewacha mbali sana. Ili walingane na sisi, walete medali au walete chochote kutoka CAF.
Lakini si ni kwamba ili wachaguliwe ukidhi ni kwamba wanaangalia klabu bora, waliwaona kwamba Simba wako vizuri kuliko nyie, ndio maana mkaachwa.
Ubora gani? Ubora gani? Wale wamechukuana tu, umesikia? Hao wamechukuana. Wewe ukiangalia ubora, nani ameleta medali? Yaani mashindano ni ya nani? Ya CAF. Nani ameleta medali? Hiyo ndio timu bora. Yaani timu bora inavyoshindana inaleta chochote. Wao toka wameanza kucheza hiyo michuano wameleta nini? Zaidi ya picha tu za rais.
Sawa mwanangu, leo naona utakuwa ni mchezo wa aina gani? Ukiangalia tayari mmeshazoea kucheza Azam Complex, lakini leo mnakuja Benjamin Mkapa ikiwa muda kidogo umepita.
Leo ni mchezo wa upande mmoja. Yanga atamiliki mchezo, sawa. Pasi zitapigwa kama laki. Yaani leo kama kawaida hamna mbambamba. 2-0.
Unavyoona kwamba mwalimu, kwa sababu mwalimu ameonekana kwamba tayari ana mafunzo mengi katika kuhakikisha kwamba Azam anawakabili da Young African, na yeye pia alisema kwamba anaenda kuwakabili kuondoka na ushindi.
Ndio. Ndio.
Wewe unasema kwamba mtashinda. Ujasiri huu unautoa wapi?
Kikosi ni kizuri. Moja Jiji Gudiala, mbili ya Okwasi. Tatu huko atacheza yule yule Malisa, 4 na 5 pale Mwamnyeto na mwenzake Baka. Namba 6 atacheza kama kawaida Khalid Aucho. Sawa, namba 7 kule mimi mwenyewe ndamweka Max Nzengeli, namba 8 pale atacheza nani? Huyu nani huyu? Mudathir Yahya. Namba 9 pale watamweka Mzize kwa sababu Mzize kule Tanga kama kawaida akawaweka. Namba 10 atacheza Azizi, 11 kule atacheza Pacome. Shughuli imeisha.
Hujamtaja Skudu ambao ni namba 6 wenu. Unahisi mechi hii ya leo haimfai?
Skudu Makudubela Ali kama alisema hivi, yule ni waziri wa raha. Shanielewa vizuri? Yaani yule atakuja sisi atatupa raha. Kwa hiyo wale kwanza tuwawekea kikosi chenyewe kile. 2-0. Alafu tukishamaliza hapo ataingia jamaa yule Skudu tu. Shap, shap. Kama kawaida.
Sasa unawaambia nini sasa watazamaji ambao sasa hivi wako nyumbani ambao ni mashabiki wa Azam lakini pia wa Da Young African?
Mimi mashabiki wa Azam sawa niwape pole. Kwa sababu kutokuja kwao kwanza ndo afadhali, kwa sababu wangekuja wangekutana na kiama ambacho yani hawajai kukutana nacho. Ila mashabiki wa Yanga sawa, kama hawajalipia tiketi sio mbaya, wakae kwenye kideo Azam Sports HD waangalie timu yao itakavyompiga mtu 2-0.
Sawa sana.
Asante sana.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga, square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka, square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga, square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.